Okay, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko G na katika siku ya leo nimeona niingie mtaani kwa ajili ya kuzungumza na waendesha baiskeli, yani kibiashara, sio kuendesha tu, wanaendesha kwa ajili ya kubeba abiria. Sasa nitapata nafasi ya kupiga nao stori mbili tatu nijue, je, kazi hiyo inawaingiziaje kipato na wanafanikiwa vipi kupitia kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nisio mwongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja kwao niweze kupiga nao stori mbili tatu. Sasa twende moja kwa moja kwao. Okay, mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza kwamba nataka kupiga stori mbili tatu na waendesha baiskeli, na hapa niko na brother. Brother, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Elson Herman. Ni mkazi wa hapa hapa Kabanga, ni mwendesha daladala hapa Kabanga.
Kumbe hizi zinaitwa daladala?
Naam, zinaitwa daladala hizi.
Okay, sasa katika siku ya leo Simamia TV tukaona tuweze kupiga stori mbili tatu kuhusiana na kazi yenu hii. Labda pengine nataka unipeleke mtaa wa pili tu hapo. Utanichaji shilingi ngapi?
Itakuwa shilingi 1000 tu.
1000?
Ndio.
Okay. Mimi mtazamaji nataka nipande baiskeli. Nataka nipande baiskeli. Jamaa ameniambia buku tu. Yaani kama pikipiki vile. Sasa sijui nakaaje. Napandaje?
Hapa tu unakaa hapa. Unaweka hapa miguu.
Kwa hapa pa kuwekea miguu eh?
Naam, naam.
Okay. Napanda hivi mtazamaji kama ambavyo naona. Naweka miguu namna hii. Alafu jamaa anajitayarisha kabisa hapo. Naweka yote? Haya, tusepe zetu. Ya mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia katika siku ya leo nikaona ni bora nipande baiskeli hivi, usafiri wa baiskeli. Jamaa ameniambia buku tu, na hivi ndo tunatembea kama bodaboda vile. Mtazamaji, kama hivi ndo jamaa ameshanifikisha, ni nauli yangu buku imeishia hapa, lakini nikasema baada ya kunifikisha hapa niweze kupiga stori mbili tatu. Brother, una muda gani ukiwa unafanya shughuli hii?
Naam. Mimi kwa sasa hivi nina muda wa miaka 2 nikiwa naendesha baiskeli. Ndio.
Na pengine sasa unapokuwa unafanya shughuli hii inakuingiziaje kipato labda kwa siku, ambapo pengine unakuwa na mambo mengi ya kufanya kupitia kazi hii?
Kwa kweli mimi hii kazi kwa kweli huwa inanisaidia sana na inaniingizia kipato. Mfano nina mke, nina watoto, wanakula, napata mahitaji yao kama uniform za watoto, daftari. Kwa kweli inanisaidia sana hii kazi.
Na pengine upataji wa abiria sasa, tunaona sasa hivi Kabanga kuna gari nyingi, pikipiki nyingi, bado kuna watu wanapenda kupanda baiskeli?
Ya, wapo wanaopenda kupanda baiskeli, maana hizi baiskeli ni za bei ndogo. Mtu ukihitaji kupanda baiskeli huwa unatoa hela kidogo, ni tofauti na pikipiki au gari.
Sasa tunaona wilaya ya Ngara ukipita maeneo tofauti tofauti, ukienda kama Mabawe, ukienda Ibuga, ukienda Juruligwa, ukienda hata boda hapo, ukienda Mrukukumbo, ni milima milima sana. Sasa unapopata abiria pengine ambaye inatakiwa umtoe huko mabondeni kumpandisha kwenye milima, huwa inakuwaje?
Yani hii milima ya huku sisi tumeshazoea. Huwa tunapanda tu. Tunapanda, labda kama ni mlima mkali sana ndio huwa abiria anashuka kidogo.
Na bado analipa nauli vile vile.
Analipa nauli vile vile.
Changamoto kubwa ambazo unakutana nazo kwenye hii kazi unasema hizi changamoto ni ile tu ya ugumu wa maisha, nisingefanya hii kazi.
Hii mimi nafikiri changamoto yenyewe haiwezi kukosekana, lakini tunajitahidi kuvumilia sababu kazi kama hizi tunaanzia kuendesha baiskeli, lakini Mungu akijalia humu humu unatoka kwenye baiskeli unapata bodaboda ya kuendesha.
Kwa nataka kuniambia kuna watu ambao kupitia baiskeli anaweza kanunua pikipiki hicho kipato anachokipata?
Inawezekana.
Kuna watu kama wangapi ambao unawafahamu wamefanikiwa kupitia baiskeli na sasa wana pikipiki?
Wapo tena marafiki zangu tu wengi kama watano hivi. Wameanzia kuendesha baiskeli na sasa hivi wana pikipiki.
Malengo yako sasa katika shughuli hii unaoifanya ni yapi?
Mimi malengo yangu ninachohitaji yani huwa najitahidi hata kwenye balasi, hela ninayoipata natoa hela ya matumizi, lakini kuna balasi kidogo ninayoweka. Mungu akinijalia nikafikisha hela kununua pikipiki, na mimi malengo yangu nahitaji nije ninunue pikipiki, nibadilishe usafiri, niwe naendesha bodaboda ya pikipiki.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kupitia wateja wako?
Changamoto zenyewe zipo tu nyingi, maana baiskeli kama hizi unajua ni usafiri ambao unatumia nguvu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo kama tulivyozungumzia mwanzo, unaweza ukafika sehemu ambapo kuna mlima, abiria anakulazimisha kwamba nipandishe tu hivyo hivyo. Umeona, ukimwambia kwamba shuka, huu ni mlima ni mrefu, asema hapana, nimelipa nauli. Kuna wengine ambao wanang'ang'ania, unamkokota tu kama mgonjwa. Unashuka unamkokota tu hivyo hivyo.
Kuna vijana ambao wapo Kabanga na pengine hawana kazi kabisa, lakini hawafikirii kama kazi hii inaweza ikawaingizia kipato. Nawaambia nini hawa?
Mi nafikiri kazi ya kuendesha daladala yani ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu huwa inatuingizia kipato, unakuwa na uhakika wa kula, unakuwa na uhakika wa kuhemea, familia yako inakula. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu vijana wenzangu ambao wanaodharau kazi, yani waachane na habari kama hizo za kudharau kazi, maana maisha ya sasa hivi ni maisha magumu sana, na vijana natakiwa tujitume, sio kukaa tu kwenye vigenge kwenda kucheza bao au kwenda kucheza kamari
Rutebo.
Umeona? Lakini sasa unapokuwa unafanya kazi kama hizi kidogo kidogo, yani unapopata hela kidogo kidogo, basi Mungu huwa anajali, wakati mwingine unapata hata kikubwa zaidi, sababu kama sisi hapa kuna kipindi unaweza ukapata hela, ukapata hata shilingi 10,000 Umeona?
Siku hiyo.
Kwa siku unaweza ukapata hata shilingi 10,000. Kwa hiyo shilingi 10,000 ukiiweka kwenye bajeti zako unaweza yani unaweza nikasema kwamba ni hela nzuri tu. Umeona?
Sasa kwa mfano mimi nahitaji kuendesha baiskeli, inanihitaji niwe na shilingi ngapi ili sasa niwe na pengine labda na baiskeli yangu, au zinapatikanaje baiskeli?
Baiskeli kwa kweli, baiskeli zina bei kubwa sana. Ukienda kuunganisha kama hapo Kabanga unaweza ukaambiwa baiskeli sasa hivi yani imesimamia 350,000. Umeona, ukisema kwamba una nini, lakini kama una hela kidogo unajitahidi kutafuta hata hizi kuukuu ambazo zimeshatumika, unaweza ukapata hata ya 150,000 hivi, 130,000, maisha yanasonga.
Tunaona kwa pikipiki mtu anaweza akawa hamiliki pikipiki lakini anapewa ya kukodi kutoka kwa mwenye pikipiki ambaye yeye hata hawezi kuendesha, au anaweza kuendesha tu hapendi tu kuendesha pikipiki, anawapa vijana. Hakuna waendesha baiskeli ambao pengine labda wana baiskeli nyingi na wanakuwa wanazikodisha kwa waendeshaji?
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Kuna watu ambao wana baiskeli, mfano kama bodaboda ambao walikuwa ni waendesha baiskeli, sasa wameshabadilisha usafiri, sasa hivi wana bodaboda zao. Kwa hiyo baiskeli wapo ambao hawajaziuza bado, zipo nyumbani, umeona. Kwa hiyo wanakodisha kwa vijana, yani kila siku wanakuwa wanamletea shilingi 1000 moja.
Okay. Mimi nimefurahi sana bwana, nimepanda baiskeli na nimeenjoy kwa shilingi buku tu. Na wewe ambaye pia labda hujawahi kupanda baiskeli hata siku moja, basi ujaribu upande baiskeli. Kuna raha yake pia, maana pikipiki upepo mwingi na nini, lakini baiskeli mdogo mdogo, lakini mwisho wa siku unafika na uko salama. Labda pengine kwa kumalizia, una neno gani la kumwambia mtazamaji ambaye anaangalia Simamia TV sasa hivi? Kuna mtu yuko Marekani, kuna mtu yuko Afrika ya Kusini, kuna mtu yuko Ulaya na hapa hapa Tanzania mikoa tofauti tofauti. Una neno gani la kumwambia huyo?
Mimi tu ambacho naweza nikawaambia, yani baiskeli ni usafiri mzuri sana. Maana baiskeli yani hii yani hata control yake barabarani wala haina shida. Maana ukishazoea haina tabu. Kwa hiyo yani unapotembea kwenye baiskeli yani unakuwa na uhakika kwamba hapa nasafiri salama. Umeona? Alafu sisi baiskeli kama baiskeli sehemu yoyote tunapita. Umeona? Hata tunapita kama kawaida tunapita.
ni uchochoroni wapi
Umeona? Kwa hiyo yani baiskeli ni usafiri mzuri sana.
Lakini kuna kitu cha mwisho kabisa ambacho sijakuuliza, Na kuhusiana na tuseme serikali, wanawatambuaje nyinyi waendesha baiskeli?
Kwa kweli kuhusu hilo serikali naona bado kabisa sisi haitutambui. Tuko nyuma sana, haitutambui. Lakini naweza nikasema kwamba sisi yani waendesha baiskeli yani ni watu ambao yani ni wa haraka haraka, yani ukituhitaji muda wowote. Kuna wengine wao wanatupigia simu, nifuatie mzigo sehemu fulani, haraka haraka tu nakufikishia bila shida. Halafu sisi waendesha baiskeli maarufu kama daladala ni waaminifu, maana kuna matajiri wanatuamini, wanasema kwamba nenda kanichukulie hela sehemu fulani, unipelekee sehemu fulani, basi tu yani kwa hakuna shida.
Okay. Shukrani sana bwana, mimi nikushukuru sana, lakini ngoja nizungumze na rafiki yako hapa pia. Brother, habari?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Josephat Festo.
Bwana Josephat, wewe una muda gani ukiwa unaendesha baiskeli?
Mimi na muda wa miaka 2.
Na pengine katika mafanikio hali ikoje?
Hali mimi ninavyoiona hali sio mbaya, ninachokipata naridhika nacho, kwa sababu nisipofanya kazi ya kuendesha baiskeli naona maisha yanaweza kuwa magumu sana.
Hapo awali kabla ya kuendesha baiskeli ulikuwa unafanya shughuli gani?
Hapo awali kabla kutoendesha baiskeli nilikuwa ni mkulima. Lakini kwa sasa hivi nilivyopata hela kununua baiskeli nikaona niendelee kulima kidogo na kuendesha baiskeli.
Ni kama umepanua mradi sasa.
Mradi wa kuendesha baiskeli. Hii niyo napata hela ya matumizi, sabuni, kama kununua daftari ya watoto, uniform na kadhalika.
Na matarajio yako sasa katika shughuli hii ya kuendesha baiskeli unayoifanya ni yapi?
Mimi matarajio yangu ya kuendesha baiskeli, nikiona nimefanikiwa, Mungu akinijalia, na nitaka ninunue pikipiki ambayo inaweza kunisaidia katika maisha yangu.
Kuna vijana ambao wanaogopa kuendesha baiskeli, lakini wewe unatuhakikishia kabisa kwamba unapoendesha baiskeli unaweza kupata mtaji wa kununua pikipiki ambayo ni kama tuseme milioni 2 na kidogo. Una neno gani sana kuambia, maana hawajui kama huko unaweza kupata mtaji kama huo?
Vijana nachowaona vijana wao wanadharau ya kudharau kuendesha baiskeli, lakini mimi nachoweza kuwashauri wangelijiunganisha kwenye kikundi chetu tunachoendesha baiskeli, kwa maana kukaa kijiweni sio vizuri. Mimi nachoona vijana wengine wakuta wanacheza kamari, kuta wanacheza pool table.
Sasa hivi ni wengi sana.
Ni wengi sana mno. Na ukimwambia muendeshe baiskeli anakudharau, anaona sio kazi na huku ni kazi. Kwa hiyo sisi tunavumiliana na hali, ukipata hata 5,000 unaridhika nayo.
Lakini brother akasema hata 10,000.
Kuna mwingine anaweza akakosa, mwingine anaweza akapata 10,000, mwingine 5,000. Lakini mimi nikipata 5,000 naridhika na hiyo. Kwa maana kwa sasa hivi usipofanya kazi hauwezi kula vizuri.
Kweli kabisa.
Na mimi ninachokiona zaidi, mimi kazi yangu naifurahia sana kuendesha baiskeli. Kwa sababu mimi ni mwaminifu. Tajiri anaweza kanituma nipelekee fedha sehemu fulani, nazifikisha vizuri, alafu anaweza kaniagiza kupeleka mzigo nyumbani kwake.
Hivi ushawahi kupewa hela zaidi ya, yani mtu tu anaona kwa sababu ya uaminifu wako akakupa hela zaidi ya ile ambayo ulistahili kulipwa?
Anaweza kanipa kama 300,000.
Yani inamaanisha kwamba labda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kikawaida kumbeba abiria ni 1,000. Lakini yeye labda kwa sababu ya anaona wewe ni mwaminifu sana akakupata 5,000 kwa kumpeleka hiyo sehemu tu.
Anaweza kanipa 5,000 au 2,000 au 1,000.
Okay, shukrani sana. Okay, mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com, mpaka hapa ni kwamba tuko mwishoni kabisa wa kipindi chetu, na kama ambavyo unaweza kutazama nyuma yangu ni waendesha baiskeli. Wao wamesema wanatambulika kama daladala, lakini tumezoea daladala mijini huko ni magari aina tofauti tofauti kama Hiace ama Coaster, lakini daladala huku wao ni nini? Ni baiskeli. Bwana, wameweza kuongea maneno mengi sana na umeyasikia, lakini pia wametueleza kwamba kupitia baiskeli kuna watu wametoboa na wamepata mitaji ya kununua mpaka pikipiki. Na wao pia wawili ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao katika siku ya leo wamesema malengo yao ni kununua pikipiki. Kwa hiyo Kwako wewe ambaye kijana huna shughuli ya kufanya, unaweza ukafanya utafiti ni kwa jinsi gani unaweza ukapata baiskeli ukabeba abiria, mwisho wa siku miaka miwili mitatu ukawa na mtaji wako na ukanunua pikipiki. Lakini nimshukuru sana Mwafrika ambaye amehakikisha kipindi hiki kinaruka katika siku ya leo akiwa ameshikilia kamera vizuri kabisa. Lakini pia niwashukuru sijui naweza nikasema ni madereva, waendesha baiskeli hawa ama madaladala hawa ambao wamenibeba katika siku ya leo na nikaenjoy kabisa. Bana, mimi sina la ziada. Naitwa Uncle G, endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Na kipindi cha leo kimeruka kutokea hapa Kabanga, ni wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambapo huku kuna mambo mengi sana yapo, tutaendelea kukuletea kupitia hapa Simamia TV na Simamia.com. Msimu wa Krismasi na mwaka mpya, karibu sana Simamia TV, utume salamu za Krismasi na mwaka mpya, lakini pia utangaze biashara yako kwa gharama nafuu sana kupitia hapa, kwa sababu sisi tunaongeza thamani ya bidhaa yako ama biashara yako.